Ni siku nyingine tena nzuri tunakutana ndani ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Hiki ni kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Jina langu ni Glory Mbwilo ambaye nitakupitisha kwenye magazeti kwa siku ya leo. Na miongoni mwa magazeti ambayo yametufikia studio leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na kwa upande wa michezo tuna gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na tukianza kabisa na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni kiama vigogo wa mashirika. Kiama vigogo wa mashirika watakiwa kujiandaa kwa mabadiliko, tathmini ya iva. Mchechu agusia masharti mapya kwa watendaji bodi. Tipa yaahidi ufanisi zaidi, yatoa gawio lake kwa serikali. Lakini hapa tunaona kingine kimeongezwa ni kwamba shilingi bilioni 2.5 kiasi cha fedha ambacho serikali imepokea kama gawio kutoka kwa kampuni ya uhifadhi wa mafuta. Na habari hii inapatikana kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiangazia habari nyingine ni gharama za fidia kesi ya bandari sasa kaa la moto. Gharama za fidia kesi ya bandari sasa kaa la moto. Na habari hii pia inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ya kusikitisha hapa ni jela miaka 13 kwa kumkata mkewe viganja. Hii ni imetokea mkoani Mtwara ambapo mahakama ya hakimu mkazi Mtwara imemhukumu kifungo cha miaka 13 jela mshtakiwa Shaibu Mtepa mwenye umri wa miaka 64 ambaye amefanya kosa la kujaribu kumuua na kujeruhi mke wake. Kwa hiyo habari hii pia inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni vipanga wa sayansi kuula ufadhili wa Samia. Vipanga wa sayansi kuula ufadhili wa Samia, ambapo tunaona habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda akiwa anazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamenufaika na ufadhili wa masomo wa Samia Scholarship. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Tukiliweka kando gazeti la Mwananchi na kuangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni JKCI kutibu tatizo la nguvu za kiume. Wanatibu vipi? Basi jikamatie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kuisoma habari hii kwenye ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ni jela inakuita usipomsomesha mtoto. Jela inakuita usipomsomesha mtoto. Bilioni 6.7 za tengwa ufadhili wa Samia. Na habari hii inapatikana zaidi kwenye ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni TMA yatoa tahadhari ya upepo mkali mikoa 11. Kwa hiyo kama unataka kufahamu ni mikoa ipi hiyo, basi jikamatie gazeti la Nipashe ili uweze kuiona habari hiyo kwa undani zaidi. Tukiweka kando gazeti hili la Nipashe ambalo lina muonekano huu kwa siku ya leo na kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa hapa ni Samia amtaja Nyerere uwekezaji rasilimali watu. Na habari hii pia inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari hii tunaona kwenye habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiagana na makamu wa rais wa Zambia yani Mutale Nalumango alipoongozana na ujumbe wake baada ya kumaliza mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam. Na hii ndio habari picha ikimuonyesha Rais Samia akiwa pamoja na makamu wa rais wa Zambia. Tukiangazia habari nyingine kwenye gazeti hili la Habari Leo ni mashirika yatakayofutwa hadharani mwezi ujayo. Mashirika yatakayofutwa hadharani mwezi ujayo ni mashirika gani hayo? Basi jikamatie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kuangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Hapa tunaona habari kubwa ni Dr. Mwinyi aipongeza BMF, asema ubunifu unaakisi ndoto za hayati Mkapa. Na habari hii pia inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Habari nyingine ni afya yajivunia kumaliza ugonjwa wa vikope.
Ni ugonjwa gani huu wa vikope? Basi jikamatie gazeti lako la Zanzibar Leo ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine ni mkazi wa Kitope auawa kwa kuhusishwa na wizi, na habari hii pia inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Tukiliweka kando gazeti la Zanzibar Leo na kuangazia upande wa michezo kwenye gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa kwenye upande wa michezo ni mtihani uko hapa, mtihani uko hapa. Mastriker wampagawisha Robertinho, Kibu atupia tena, Kibu atupia tena. Na hapa pia tunaona habari nyingine ni Mkamerun awashtua wavuta mashine nyingine. Mkameruni awashtua wavuta mashine nyingine. Ni kitu gani hicho? Basi unaweza kukamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Na habari nyingine hapa ni ajibu aibukia kwa Zahera. Ajibu aibukia kwa Zahera. Na habari hii pia inapatikana kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kurasa za nyuma za magazeti kwa siku ya leo na kuanza na gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa hapa ni ngoma ngumu, Mbappe apoteza mihela ya Al Hilal. Mbappe apoteza mihela ya Al Hilal. Kwa hiyo habari hii pia inapatikana kwa undani zaidi kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti. Tukiangazia kurasa ya nyuma ya gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa kwenye upande wa michezo ni hatuhofii Singida kombe la shirikisho. Lakini hapa naiona habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa timu ya Simba yani Kibu Dennis akipiga shuti kuifungia bao timu yake wakati wa mchezo ulipochezwa ya Turani PFK katika mchezo wa kirafiki nchini Uturuki ambapo Simba ilishinda mabao 2-0. Kwa hiyo habari hiyo pia inapatikana kwa undani zaidi kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo upande wa michezo. Tukiangazia gazeti la Habari Leo kwenye upande wa michezo, habari kubwa ni bilioni 31 kufumua uwanja wa Mkapa. Bilioni 31 kufumua uwanja wa Mkapa. Lakini pia habari nyingine kwenye upande wa burudani, Billnass amwagia sifa Marioo. Ni sifa gani hizo? Basi jikamatie gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa 21 utapata kuiona habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine ni Robertinho asema tuko tayari kwa mashindano. Wapo tayari kwa mashindano. Tukiliweka kando gazeti la Habari Leo na kuangazia gazeti la Nipashe kwenye upande wa michezo, nalo limeandika Gamondi ataka dakika 270 kabla ya kwenda Tanga. Kwa nini amezitaka dakika hizo? Basi jikamatie gazeti lako la Nipashe ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ni Simba SC ya moto Uturuki. Ni moto gani huo? Basi kamata gazeti la Nipashe ili uweze kupata habari hii kwa undani. Tukiliweka kando gazeti la Nipashe na kutamatisha na gazeti la Mwananchi kwenye upande wa michezo, nalo limeandika Kramo amshitua Robertinho Simba. Kwa nini amemshitua? Basi jikamatie gazeti la Mwananchi ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Habari nyingine ni Yanga yapokea fungu la Mayele. Ni fungu gani hilo? Basi unaweza kupata habari hii kwa undani zaidi ukikamata gazeti la Mwananchi na utaiona hiyo kwenye habari za michezo huku nyuma kabisa. Kufikia hapo, mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, hatuna la ziada kwenye kipengele cha yasemavyo magazeti. Endelea kusalia nasi, kinachofuata ni Jahara. Kwa heri.